Sisi sote tu maarifa yetu haimfikii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila wakati tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutukutanisha naye, hasa baada ya kuweza kuondoka duniani. Msikilizaji, mimi naitwa Abubakar Juma, dada yangu Ramla ameondoka, lakini tuko pamoja hapa na mgeni wetu Bwana Shafii Ali Hussein. Tunakwenda polepole msikilizaji mpaka mwendo wa saa 4 hapa tukijaribu kuweza kudadavua tu masuala haya yanahusiana na vitambulisho. Msikilizaji, tulivyokueleza ni safari ambayo imekuwa ndefu sana. Na Bwana Shafii, bila kupoteza wakati tuingie katika mada, kwa sababu tumemsikia hapa ambaye ni waziri wa usalama wa ndani akiweza kuainisha vizuri kuhusiana na katiba, hasa swala hili la discrimination.
No.
Hakuna kubagua, hakuna kubagua, hakuna kubagua. Lakini hili lote lilikuwa linatendeka katika miaka za nyuma, na ndio mimi najiuliza, imechukua hii miaka yote ndio sasa watu wanajua kwamba hawa jamii hii ilikuwa inabaguliwa, watu ambao wanatoka mipakani walikuwa wanabaguliwa. Je, ni nini ambacho unaweza dhania kwamba kimeweza kufanya mpaka sasa conversation ikaanza swala hili la vetting na ubaguzi ambao ulikuwa unaendelea ndani yake? Nani Bwana Shafii?
Sawa, tulizungumza mpaka tukafikia mahali ambapo vitambulisho na vetting bado ziko area kama kina Kisumu, kina Isiolo, Nyeri bado ziko.
Ndio. Naam.
Kibra imeondolewa.
Kwa hivyo saizi Kibra hakuna vetting.
Kibra imeondolewa. Niko na ushahidi, watoto wangu, wasichana wangu wawili twins, mwezi ulioisha walifikisha miaka 18 na nilikuwa nikitega. Walifanyiwa process kwa siku moja na in about 2 weeks time nimepata vitambulisho ya wote.
Ndio.
So mimi yangu naona process. Kwa hivyo Kibra kuna nafuu, huku kwengine bado hakuna nafuu.
Ndio.
Alafu pia ukizungumza masuala haya ya citizenship ama nationality, lazima pia uzungumze masuala ya passport.
Ndio.
Passport mbele na nyuma bado iko na vetting.
Okay.
Mkurugenzi aliyoko sasa, Director General Madam Evelyn Cheluget, alipoingia ofisini alipata kama vetting imetolewa.
Imetolewa.
Aliyekuwa pale Director General alikuwa anaitwa Mutesh. Mutesh mimi nilimwandikia barua na akakubali tukutane, nikamwambia nitakuja na Kenya Nubian Council of Elders, na tuliandamana, tulikaa na Mutesh tukamweleza. Bwana Mutesh alichukua hatua ya haraka. Kuna Wanubi pale kwa intelligence, aliwaweka chini, akazungumza nao, sijui walifanya nini kisheria, ikatolewa.
Ndio.
There was no vetting in passport during the era of Mr. Mutesh.
Ndio.
But Madam Evelyn Cheluget amerudi, akarudisha. So vetting kwa passport iko. I have a case right now. Kijana anaitwa Abdalla amejaza passport since 2021. Juzi karibu awekwe ndani. In fact aliwekwa Nyayo for the whole day. Polisi walichukua statement yake jioni ndio akamrelease. Sawa sawa. Na makaratasi yake saizi ziko kwangu.
Ndio.
Wasichana wangu wale paralegal wameona na tumeenda through, hakuna makosa. Yule mtoto hajui hata mama yake. Mama alimzaa in 2 years time, mama kaaga. Mtoto alilelewa na nyanya. Nyanya ameaga kabla mtoto hajafikisha miaka 18. So mtoto amekuwa hajui ataanza wapi. Akasaidiwa, akasaidiwa, akaenda. So anamuuliza maswali zingine, ilibidi niingilie. I called immigration na tumetuma makaratasi yake yote juzi. So naongoja hata leo nikitoka hapa nitapiga simu nijue iko vipi, kwa nini wanataka kushika huyu mtoto. Mtoto ana makosa, huyu mtoto hajui mama, yeye anajua nyanya.
Okay. Is the vetting ya passport so intense kama vile ilikuwa ya ID? Kwa sababu tunajua ID ilikuwa mpaka sijui DCIO, sijui ukae na serikali, maafisa ya serikali, nenda rudi nini. Hii ya passport inakaaje?
It is also the same, almost the same.
Okay.
Pale ndani kuna hawa watu wote umetaja, kuna NSI, kuna NIS, kuna DCI.
Ndio.
So unaona huyu kijana Abdalla nakwambia aliitiwa polisi na akawekwa cell. So hawa wote wako ndani, wakikushuku tu wanaita polisi.
Uko ndani.
Ushaona? Lakini saa ingine wanakushuku kimakosa, una makosa.
Una makosa.
Maanake mtoto ambaye amezaliwa hajaona mama, wanataka aseme nini? Aseme niliona mama? Haiwezekani. Ushaona? So hiyo bado iko. Na sasa nataka kukurudisha kwa yote aliyoyasoma Murkomen kabla rais hajatoa matamshi yake.
Ndio.
Kwa nini wasifuate hiyo sheria Article 27? Kwa nini? Kwa nini wanaongea huku inafanyika, kule haifanyiki? Na rais ameongea, yes, inaleta nafuu, lakini mimi siendi na ya rais. Me, I want a law in place. We have a law. Tufuate sheria.
Hii alichosaini rais ilikuwa ni?
Hiyo ni political.
Okay.
Kesho rais mwingine ataingia, atasema hajui. Hayo mambo yote kama mlikuwa mwayafuata hapa Iqra, mliona ile Mutembei yule governor alisema nini? You are opening the gate for
Al-Shabaab kuingia na nini ilikuwa inahusiana.
exactly. So this means rais mwingine akiingia atakuja na wazo lake lingine. So sisi kama jamii ya Wanubi, jamii ya Waislamu, we don't want favor. Tunataka sheria ifuatwe. Sheria inasema mtu yoyote kama Mnubi yuko mpakani, tuseme Busia ama Namanga, lazima atakuwa vetted. It is a must. Na utasikia Shafi akizungumza. Sawa? Kwa sababu wanajumuika na wale wenzao wa Tanzania ama wale wenzao wa Uganda. So sawa, wawe vetted. Kwa nini unakuja kuvet mtu wa Kibra, mtu wa Kisumu? Kisumu iko kwa mpaka gani ya Kenya? Sawa? Kwa hivyo vetting is vetting, na vetting yote ni mbaya.
Kwa sababu nilikuwa nataka kuuliza, ukiangalia pale awali kabla ya declaration ya rais na sasa, how was the process?
Yeah. The process, my friend, is so inhuman.
Ndio.
Total inhuman. Mtoto wa Kinubi ama mtoto aliye na jina ya Kiislamu atakwenda kuchukua kitambulisho leo, aanzishwe vetting, atakuja kupata ile nakala inayoitwa waiting maybe after 2 to 3 weeks. Na ila hali Mkenya mwingine ambayo sio huyu Mnubi, ambayo hana jina la Kiislamu, atakwenda leo na birth certificate yake na kopi ya ID pengine ya mama ama ya baba, hata sio yote mbili, na atatoka na waiting in less than 40 to 1 hour.
Ndio. Okay.
We have